Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bado pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa mara 28 kwenye soka la Tanzania upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, ukiweza kushuhudia wakiweza kuondoka na rekodi hiyo, wakiwa na makombe matatu, ngao ya jamii, ngo hapa nazungumzia pia kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, pia unazungumzia kombe la FA ambao wameweza kulichukua. Ukiweza kuona namna gani ambavyo Yanga msimu huu wamekuwa kweli tishio, wakiweza kung'arisha msimu 2021 22. Sasa unafahamu kwamba Yanga wanashiriki pia mashindano makubwa kabisa barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika, wakiwa na tiketi hiyo ambao tayari wameshaweza kuipata, wakiwa wanafanikiwa kuweza kutinga kwenye mashindano hayo wakianzia hatua ya awali kabisa kule chini kabisa. Sasa Yanga inahitaji kuweza kupata nyota wenye hadhi ya kutosha kwa ajili ya mashindano haya na usajili wa ligi kuu. Upande wa usajili Tanzania umeshaweza kufunguliwa na umeweza kushuhudia tayari Yanga wameshaweza kutambulisha wachezaji wawili, Kambole pamoja na BM3 Bernard Morrison. Sasa Yanga nyota wake yule ambaye alikuwa akiweza kuimbwa, akiweza kugombewa na vilabu tofauti tofauti, ukiweza kusikia Azam FC na wenyewe wameweza kuingilia kati dili hilo, unaambiwa tayari ameshaweza kutua da na ameweza kutua da mapema kabisa. Unaambiwa winga hatari Muaver Costi Steven Aziz anatarajia kuweza kutambulishwa Dar es Salaam muda wowote kuanzia sasa ili kukamilisha taratibu zote za kutambulishwa. Unaambiwa Aziz Ki tayari amesaini mkataba wa miaka miwili katika klabu ya Yanga na hivyo anatarajiwa kutua nchini, alikuwa anatarajiwa kutua nchini wiki iliyopita, lakini unaambiwa sasa hivi tayari ameshaweza kuingia nchini ili kuweza kumaliza kila kitu kuweka sawa. Unaambiwa jana mchezaji huyo aliweza kuagwa rasmi na ASEC Mimosas wakimtakia kila laheri kwenye maisha yake mapya ndani ya klabu ya Young African. Aziz Ki ni mchezaji mahiri uwanjani mwenye uwezo wa kukara mpira na kusukuma mashambulizi makali akitokea pembeni, na amekuwa na uwezo mzuri wa kufunga kila anapoliona goli. Wengi wamemtambua Aziz Ki baada ya kucheza mechi kadhaa na za kombe la shirikisho barani Afrika, na ubora wake umejipambanua kila kona na kupelekea timu nyingi kuvutiwa naye, lakini bahati ya kumnasa wameipata wananchi wa Jangwani. Sio Aziz Ki pekee, bali uongozi wa Yanga unatarajia kuweza kuwatambulisha nyota wote wa kigeni waliowasili ndani ya wiki hii. Unaona bana. Kwa hiyo Aziz Ki tayari yuko Dar es Salaam mapema hii leo ameweza kutua na akiweza kutokea kule Ivory Coast. Unaambiwa yupo moja kati ya hoteli ya kifahari kweli kweli akiweza kusubiri utambulisho. Yanga wameanza system yao ya kutambulisha wachezaji ni saa 6 usiku kama alivyoweza kutabanaisha hapo. Nazungumzia msemaji wa klabu ya Young African Bwana Haji Sunday Manara, yeye alisema kwamba sasa hivi wanakuwa wanatambulisha wachezaji usiku, ngoma ile ambayo unaamka unakutana na taarifa kwamba tayari wameshaweza kutoa chuma kipya kwenye maganda yake. Kwa hiyo tusubiri Kuweza kuona namna gani ambavyo Steven Ki Aziz anapoweza kutambulishwa, huku Engineer Hersi alikuwa ni moja kati ya watu ambao walienda kumpokea pale airport, uwanja wa Julius Kambarage Nyerere International kabisa, akiweza kutua kutokea Ivory Coast. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.